Unaotutazama popote ulipo, majina yangu ni Apostle Lawrence. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namtumikia Mungu kwa sababu nampenda na pia alinipenda kwa sababu ya kuniokoa na kuniepusha na majanga. Labda kama singemjua, na sio labda, ni kweli, singekuwa uhai leo kwa yale masaibu nimeyaona, akiniokoa, akinilinda. Ni kwa maana nguvu zake ndizo zinaweza kufanya mwanadamu akae maisha ile ambayo Bwana amekusudia mwanadamu akae. Basi nakusalimu sana popote unaponitazama. Niko nchi inaitwa Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Basi nahudumu na kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Wale watu wataingia pale kwa YouTube, Jesus Signs and Wonders International Church. Uende kwa Facebook, the same Jesus Signs and Wonders International Church. Ukienda pale kwa TikTok, Apostle Lawrence 254. Na basi unaweza ukauliza swali ama ukachangia mjadala huu. Dunia hii kila mtu anahitaji mwingine. Kila mtu anahitaji mwingine. Ili niokoke ni mtu ambaye alihubiri, akahubiri, nami nikaamini huyu Yesu, basi akaniigiza kwa hiyo hiyo kundi. Na ninashukuru ya kwamba kwa sababu kama hawangekuwako watumishi wa Bwana, basi dunia ingekuwa imeinama ama watu wengi wangekuwa makaburini. Basi kwa community, mhubiri ni wa muhimu, watu wakiweza kujua. Nabii ni wa muhimu, watu wakiweza kujua. Unaweza kuwa ya kwamba uko na uwezo wote, unaweza kuwa na mabuduki, uwe na bulletproof, na bado ushambuliwe na ufikiwe. Lakini unaweza kuwa tu na Mungu na huna bulletproof na huna bunduki na uepuke mitego. Nasema hivyo kwa nini? Sauli akawinda Daudi. Sauli ndiye alikuwa na kila kitu, alikuwa na jeshi, alikuwa na intelligent wote, lakini kwa sababu Mungu aliweza kufanya asimfikie Daudi, ikafika mahali akamfikia na akarusha mkuki. Na vile aliona Daudi ameepuka, maandiko inasema akaogopa Mungu wa Daudi. Na mpaka leo ndio tunasema Mungu wa Daudi ni mshindi. Maandiko inasema akazaa wana sita na wakawa na majina, na vita bado inaendelea. Hatuishi kwa sababu ya kinga ya mwanadamu, tunaishi kwa sababu ya kinga ya Mungu. Basi ninataka ufuate maagizo. Waisraeli waliambiwa na Mungu katika Kumbukumbu la Torati 28, kile ambacho nawawekea ni sheria hii, kunitii na kuniabudu, nami nitaondoa Wahutu, Wahiti, Wagirigashi, Waamoni, mataifa saba, ili mweze kupata mahala pa kukaa ama mahala pa kujenga, mahala pa kulima, mahala pa kujenga, na mpate kuzaana na kuongezeka. Mimi niko hapa kwa sababu nimeona watu wengi wameahidiwa ama wameenda kwa manabii na manabii wamenena, wengi wanajaribu kukombolewa, hawaondoki kwa ile situation walie, wanaombewa bado wanakufa, wanaombewa bado ufukara iko. Leo usiku nikaanza kujiuliza maswali. Bwana akaniambia kuna yale umepitia na ukayashinda, haya ndio utayafundisha uliepukaje ama ulishindaje ama uliwezaje kufika kiwango kile. Basi nikaingia kwa maandiko. Ujumbe wangu wa siku ya leo, ukitaka kubarikiwa kwanza lazima ukombolewe. Kile ambacho kinazuia ama kile kimekubana, kile ambacho kimekukamata. Kila mtu ako na masaibu ya kwao. Kila mtu ako na kila region kuna maroho. Kila familia kuna maroho.
ambayo inazuia watu hawa wasifikie hatima ile Mungu amewaahidia. Na ndipo sasa unaona nimejivuta nikaingia saa hii, angalau watu waingie kanisani. Sio watu wote wako online. Lakini ingefaa mwaka huu watu waingiage kwa mapema mafundisho. Waingie kwa mapema. Kwa maana hata Sauli anapotafuta punda aliambiwa kwanza Edeni kabla mtumishi wa Bwana hajaingia kwa madhabahu kufanya ibada. Mumpatie kile mko nacho, aingie naye kwa ibada. Aingie naye kile kitawakilisha kwa ibada. Kwa maana ni punda zimepotea na macho yao haioni. Macho yao haioni. Nimeona kuna watu wengi wanatufikia pale kwa YouTube. Nimekuta mpaka wamefungua wa watch kule dia. Wakaniambia ni wewe huyu. Kwa sababu watu wengi wanafuatilia wale wako kwa mtandao, lakini wale hawako, ole wao wangeingia ndani mapema. Wa mafundisho. Mimi deliverance yangu ilikuja kwa mafundisho. Ukombozi wangu ulikuja kwa kufuatilia kile Mungu ambacho anasema kupitia mtumishi wa Bwana. Akisema ni maombi, naingia. Akisema ni kufanya ibada, singetaka aingie kabla sijafika nimpatie sadaka yangu ya ibada, angalau anionee. Samueli akaambiwa, na usijali na punda sasa. Macho yangu inaona punda karibu na makaburi ya Raheli. Macho yangu inaona punda imekwisha kupatikana siku tatu. Basi akamwambia maneno haya, na ukiondoka kwangu sasa utakuwa na uwezo, utakutana na watu wamebeba mikate, utakutana na watu wako na habari njema, na wengine manabii, na watakuambukiza hiyo unabii. Kwa kule kufundishwa na Samueli akaweza kufikia, kwa maana aliingia kwa ibada kabla Samueli hajafanya ibada. Akafanya ibada, akachanganya na ya Sauli, akachanganya na ya wengine, basi punda zikaonekana. Basi ukisoma kitabu cha Kutoka, nataka tuangalie ni nini kitafanya uweze na watu wengi, hebu jaribu kubebaga karatasi tu ama ka kitabu tu, utafute ka kitabu uweze kuwa unabeba, unaandika, kwa maana kuna siku utakuwa peke yako. Kuna watu hapa nimehubiria wako ng'ambo, online hiyo inaweza haribika, ama saa hii tuseme Safaricom icrash, tuseme sasa imeisha na imefunga hizo mitandao. Na ndiposa unaona hata simu ya Bible, simu ile Bible iko kwa simu, unapaswa uwe na kama hii ama hata kama ikiwezekana ni tatu. Kwa maana kuna siku utakuja ukute ya kwamba njia zimefungwa, kama wakati wa corona. Tukienda kuingia corona, nikaambia watu, hebu kwanza leteni maji, nikawanawisha mikono corona kabla haijaingia. Nikawaambia tengenezeni group, kwa maana naona tukienda mtu akae kivyake na hatuonani. Wakauliza kwa nini? Kwani kanisa hatutakuja? Nikawaambia mimi sijui, lakini naona hatutaonana. Basi unaweza kuwa peke yako, urudie haya maneno. Mimi naandika kwa nini? Na Bible ni mimi naisoma, unasikia hakuna habari ambazo naongea na mdomo. Hizi zote naandika mpaka naweka stapler, kwa maana kuna wakati niko na nyingi sana mabox hizi. Naweza kosa kuwa na hii. Siku moja nikaenda mazishi huko upande wa Juja na huko Juja Farm. Sikuwa na Bible, na kwa mazishi kukawa na matope nyingi sana, barabara haipitiki. Nilikuwa na Prado hata ikashindwa kuingia. Nikatoa viatu na yule tulikuwa naye kwenda kule, mhubiri akakosekana, hajafika. Mama moja tulikuwa tumekaa na yeye na nimevaa kaguo tu na kasweta, nimefunika hivi kwa sababu kulikuwa na baridi sana na maji. Mama moja akaongea hapo na lugha, akasema, akaongea na lugha, mimi nikasikia. Akasema kuna mtumishi wa Mungu hapa, ibada haiwezi kosa kuendelea na ako hapa. Basi nikasimama, sina Bible, sina nini, kile nilikuwa nimebeba Neno la Mungu lile ambalo niliweka kwa akili zangu, kwa moyo wangu, nikasimama na ibada nikaanza kuendelea. Kwa sababu ya nini? Tunalifundishwa ili tuweke hizo maneno ndani yetu, angalau siku moja tutaenda jangwani kama Hagai. Siku moja tutaenda jangwani. Basi usipokombolewa hauwezi ukafanikiwa. Na ndiposa alimwambia Musa, kitabu cha Kutoka 6, kisha Bwana akamwambia Musa, sasa nitaona kitu, utaona kitu nitakapofanyia Farao, kwa sababu ya mkono wangu wenye nguvu nitawaachia watu waende. Kwa sababu ya mkono wangu wenye nguvu nitawafukuza waondoke chini mwake, ili waende, waondoke. Sasa Farao, nimekutuma ukaambie Farao. Sasa kwa sababu nimeona hataki watu wangu waende wakamiliki, hataki watu wangu waende wakanifanyie ibada, sasa nitawatoa kwa nguvu, nitawatoa. Lazima kungekuwa na Musa apelekee wa Farao habari na apatie Waisraeli habari, kwa maana kule wanakaa sio kwao, maisha wanayokaa sio yao, na ni lazima wangefuata kile Musa anasema. Mtu ili aweze kufanikisha maisha yake, lazima kwanza ajue ni vita gani ama ni roho gani anapigana nayo. Hawa wakaelezewa shida haiko na wengine, iko na Farao. Hebu geuza hii, iangalie pande. Ala, nigeuzie hii. Lazima niwaambie watu wangu, waambie wasikie na masikio, wakusikize, wakusikize. Na wakikusikiza sawa, na wakikusikiza wajue ya kwamba mimi tawaondoa watoke. Bwana ameniambia yale nimepitia, kuna mwingine anaweza kaingia kwa hiyo, akaniambia wafundishe. Jambo la kwanza, mtu atakapopuuza maadui zake atashida. Mwaka huu Bwana aliniambia nisijibu mtu, nisijibu mtu, niinue Bible, nisijibu mtu, hata wanene hata waseme nini, nisijibu mtu. Na kabla niruke mwaka hiyo ndio niliambiwa kwa nishughulike na Mungu sasa. Ni kwa sababu yale nimepitia, nimeshida kwa sababu ya Mungu, na bado kuna mengine yanakuja, bado kuna mengine, vita bado, vita bado. Hata labda hiyo ilikuwa nyuma ni kidogo, ile inayokuja ndiye kali. Lakini tukimwamini Mungu, tukiamini Mungu atatushindania. Sio mkono wa mwanadamu utapigana, na sio mkono wa Musa, hapana. Ni mkono wa Mungu utakuwa juu ya Musa ili aweze kushinda vita, ili aweze kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao. Kila mtu ako na Farao wake. Kila mtu ako na Farao ambaye anasikia utaenda, anasikia kujiua, ambaye anasikia mimi kile ambacho nimejifundisha, ukiangalia vita ya Ayubu, vita ya Ayubu ilikuwa ije iwe uhusiano wake na Mungu. Vita ya Ayubu, shetani nia yake alikuwa alete uchonganishi, kwa maana aliona hata mshida Ayubu akiwa kwa ile anga. Na ndiposa unaona anasema nimekuta Ayubu, majivuno ako nayo ni kwa sababu ya mali. Shetani akaambiwa enda ukapiga hiyo, unaona kama ndio imeweka Ayubu kwangu. Basi akaja akapiga, Ayubu hakubaduka. Kile kitasaidia mwanadamu ni ya focus. Focusing yako. Umefocus kwenda wapi? Uko na nabii, uko na mtu ako na uwezo. Ukisoma Waefeso, ni lazima muwe waombaji ili mpate nguvu za kiroho.
Mpate nguvu, kwa maana mwanadamu hataweza kushinda dunia hii. Dunia hii ni mlevi. Wewe ndio unapaswa uistop. Juzi Bwana akasema tukiruka mwaka, kwa sababu ya damu imemwagwa, kiangazi kiaweza kikaingia, lakini italingana vile mtakavyoomba. Jona akatumwa Nineve, akaambiwa naona Nineve nitaishambulia. Mfalme aliposikia Nineve itashambuliwa, akaenda akaingia kwa maombi, akaambia watu vaeni magunia, vaeni magunia, kaeni kwa maombi. Wakaingia kwa maombi, mfalme akawaongoza. Alipowaongoza kwa maombi, Bwana akaghairi mpaka Jona akakasirika. Kwa maana maombi, watu wakiomba, kuna vitu watapasua katika ulimwengu wa roho, watapata misuli. Aliposa wa Efeso 6:10 inasema hatimaye zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za vita. Hatimaye mwezidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake, pate nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya ufalme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku za uovu itakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dalii ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungwe tayari tupatao kwa ajili ya imani. Zaidi ya yote toeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na kuchukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiomba watakatifu wote. Sasa ombeni bila kukoma na imani, na mjifunge kweli, mkae watu wa imani, mkeshe na muombe, muweze kuzima mishale. Bwana alikuwa naona Paulo anaongea na Waefeso, anawaambia kwamba niko na ufunuo huu wa Mungu ili muweze kushinda wakuu wa giza, ndoto baya, magonjwa, kesherani hii inakuja. Lazima mkae kwa maombi na muwe na imani, muwe na imani, muwe tayari kuzima mishale. Kuna mishale inarushagwa usiku. Maandiko yanasema katika Zaburi, Bwana atawaepusha na magonjwa ambayo inavamia watu usiku. Na ndiposa unaona watu wengi wanagojeka usiku, watu wengi wanashambuliwa usiku, watu wengi wanashambuliwa usiku. Sehemu ni tatu. Kuna mapepo ya kuja kusubua watu. Ndiposa unaona kuna watu wataamka wamechoka sana. Kuna wachawi, wauaji, kuna wale ambao ni watoa kafara, devil worshiping. Level tatu. Level tatu. Kuna wachawi na kuna hawa watu wa kusubua. Msikae na amani na itiranas hao. Kuna watu watabeba roho za watu, Ezekiel 13.
Watabadilisha. We utaota na wale waliokufa. Ezekiel 13 ukianzia hapo 18 anasema kuna watu wangu mmefuga, mmewadanganya, mmewafugia kama ndege. Vile kanyonde kanaweza kakashikwa nyoni kawekwa kwa kiota ama ikafugiwa mahali. Hivyo ndivyo mmefuga watu wangu na mareso, mmefunika kimo chao, wametumia kufunika. Kuna roho zinafunika watu kimo, unawekelewa kitabaa, wanakufunga na kitabaa kichwa, fikira zinapotea. Ulikuwa mfanyi biashara, basi unakuwa mtu bure. Ulikuwa na idea, idea zako zinauawa. Sasa hata kama nabii atanena, hata anene gari, hata anene nyumba, hata anene papacha, hata anene utaolewa, itakuwa ni story. Itakuwa ni story. Nimeombea mwanajeshi mmoja pale barracks, alikuja hapa Sunday, nikatumana aje, na saa hiyo yule natumania ni wasimu, amewekwa kwa hospitali ya wanajeshi. Basi kuna kila kitu, lakini maroho bado imembana, anaongea vitu hazieleweki. Nilipoombea nikamwambia bibi yake, enda kwa hiyo kitanda. Nikaomba, kwa maana zile nguvu hazikuwa za dawa, sio dawa ya kimwili, ilikuwa ni mtumishi wa Mungu anene. Na ndiposa anasema katika Isaia 45, lazima uwe na mtu atakuongoza mbele yako, kuwe na mtu. Nitawaongoza Waisraeli na wigu, nitawaongoza Waisraeli na Musa. After Musa kufa, Joshua. Nitaweka watu wa kuwaongoza wenye mafuta, ili ya kwamba wafikie vitu zile ambazo nawaahidi. Naweza kuwa sina nguvu sana, lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Unaweza kosa kunielewa, lakini unielewe pati moja tu na ifanye njia zako zifunguke. Ilifika mahali akamwambia Koreshi, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako. Leo umekuja hapa usikize Mungu vile atasema kwako. We kuna hatua utaenda kuchukua. We kuna hatua utaenda kuchukua. Na ndiposa nimesema nitatengeneza class ya unabii. Unabii itanenwa, itawezaje kukufikia? Imenenwa. Kama unaona sasa, nilikuwa natafuta Alan. Mama yake jana akashikwa na stroke. Stroke. Nilikuwa namtafuta kwa sababu ya hiyo, kuna wigu linakuja, lilikuwa linakuja baya. Alipoingia pale kwa hospitali, pale kwa mama yake akamkuta, daktari anasema ni stroke inamshika. Kamwambia mpatie simu, kasimamisha gari kando ya barabara. Kumwombea tu sahi ameniambia mama yake ameenda kupeleka mtoto shule kule sijui wapi, Machakos. Already stroke. Mimi hata naweza taka tu niwe na watu watasikiza tu, waje tu. Level hizi kuna nabii, kuna mwinjilisti, kuna mwalimu, kuna mnenaji wa lugha, kuna watu wako na kipawa cha imani. Faith ni kipawa, iko katika Wakorintho, ni kipawa. Huyu mtu akiwa mbele yako, huyu mtu ako na faith. Paulo akiwa mbele ya Wagalatia aliwaambia, sasa mimi naona mko na ujinga, hamkuwa hivi, tokeni kwa hizi sarakasi, muingie kwa imani, na hata mimi muniombee niweze kufikisha injili hii kwa nguvu na iende kwa haraka. Sasa wewe kile kitakusaidia ni kuchukua hatua. Unabii umenenwa, ni unabii gani ulienda kuombea mlimani? Ni unabii gani ulitolea ulifanyia ibada? Hiyo passport yako ulifanyia ibada? Hiyo nyumba unataka kujenga ulifanyia ibada? Hiyo safari unataka kwenda, kuna nabii. Joshua 3:15, Jordan ikafurika. Neno ni mpya, neno linakuwaga mpya, likiingia kwa akili ya mtu ageuze maidi zake, linakuwa ni neno jipya. Akawaambia, leteni sanduku la agano.
Makuhani waende wakanyage maji ili Waisraeli wapate kupita, la sivyo hawataenda. Nataka hizi vitu zinarekodiwa, nikaona kuna umuhimu sana wa kuziweka vizuri, kwa maana nimekuta kuna watu wanafugulia. Nimeingia kwa familia moja wakafugulia. Sasa kauliza, kwani anakuaga ni wewe? Hata wengine hawajui kama ni mimi. Lakini lile neno hata mimi nilisikiza la Jumapili, mpaka nikajikuta nimejishika hapa, nikauliza ni mimi ama sio mimi? Kwa maana ni ufunuo, revelation. Aliwaambia tafuta makuhani waende wakanyage maji. Order. Order. Unabii wako umeufanyia ibada. Ndoto uliota nzuri ulifanyia ibada. Kuna ibada ya kuuliza Mungu, nitawezaje kujua kama nitabarikiwa? Ni Mwanzo 15:8. Ibrahimu akauliza Mungu, akaambiwa acha Ibrahimu, kwanza sitakujibu mpaka ufanye ibada. Ibrahimu, sitakujibu. Na kama Mungu angekuwa amjibu, angemjibu akiwa hapo kama hajafanya ibada. Alimwambia Ibrahimu, sitakujibu mpaka ufanye 1 2 3 ili nikujibu, ili niweze kukujibu. Ni Mwanzo 15:8. Alipoweka sadaka zake akafanya ibada mchana, akafanya ibada, akaleta jua, akaweka kwa madhabahu, akajenga, moto ikawaka, akaanza kupiga ndege wa angani wale walao nyama wasiguze, akalinda madhabahu. Ilipofika jioni, maandiko inasema akashikwa na usingizi mzito, akalala. Bwana akamwambia Ibrahimu, nitakupeleka mbali, nitakupeleka mbali na uzao wako utaenda uhamishoni miaka 400, lakini kule watatoka na baraka nyingi, na nitaadhibu taifa lile ambalo liliwanasa. We je, umefanya ibada? Je, Mungu wako amesikia? Je, mnajuana na Mungu? Je, unampenda Mungu na unapenda vitu zake? Mwana akitaka vitu za baba lazima atii baba. Baba anapoenda kuona mtoto amekomaa, amwambie mwanangu, enda ujenge pale. Mwanangu, naona uko kiwango ya kuoa na imefika kiwango, umepata ndio nimepata. Wapi? Chukua wazee, chukueni zile kondoo, kile kinaitishwa, chukueni zile ngamia, chukueni zile dhahabu, pelekeeni baba yake huyo msichana, mbadilishane muje na msichana ili kijana wangu aoe, kwa sababu wamekaa naye vizuri. Nawaambia hata mnipikie angalau roho yake iweze kudodosha baraka, iweze kutoa, iweze kutoa. Ndani ya roho ni roho yote imebeba baraka, ina walinzi wale wanalinda hiyo baraka. Haitokage kama mwenye hiyo baraka hajataka. Itatoka. Kuna nyuki zimezingira, kuna vitu hapo, malaika, mpaka afurahi, moyo wake ukifurahi aanze kuachilia maneno ya baraka. Nazo zile baraka zinakuja in the spirit, zinaingia kwa spirit yako, nayo spirit yako, mikono yako ya kiroho inapata nguvu ya kwenda kuchukua zile baraka ambazo ziliachiliwa. Akaambiwa Yakobo alipokuwa anakula kwa Labani, wewe chunga. Moyo wa Labani ukapendezwa na huyu jamaa. Akamwambia sasa, kwa sababu sitaki niambie mshahara yako, nataka msichana. Hata wakati kilipoumana hakukufa moyo, alirudi pale pale na akachunga miaka ingine 7 ili apate kile ambacho alikuwa anataka. Je, na niko hapo, umekutana na manabii wengi, hata umevuka mipaka ukaenda kwa Nigeria, ulifika mpaka ukaenda kwa Kakade, ulivuka mpaka ukaenda mpaka Kongo, ulikunywa maji Loliondo.
Nataka kuona msaada ni nini? Nataka tuangalie tutawezaje kile kilinenwa nikishike kwa anga yangu kiweze kuzaliwa, kiweze kuzaliwa kwangu. Watu wengi tumbo zao zimefungwa za kiroho, mikono imefungwa ya kiroho. Ibada ile utafanya ndiye itadetermine. Ni ibada ile utafanya, ni maombi yale utaomba. Mtu ako na sehemu nyingi sana za kupata baraka. Labda umemiss kwa ibada hiyo ya utendaji kazi, huwezi miss kwa ibada hii ya uaminifu ya Samueli na Eli. Ibada ya uaminifu ya Samueli na Eli. Musa akakosea, wakaeta mashtaka na wakanugunika Haruni na Miriamu na Harun. I think kile kilisaidia mmoja wao alikuwa na nguo ya ukuhani, lakini Miriam hakuwa nayo, mapigo yakamuingia. Je, na ndiposa mwaka huu nilisema, Bwana aliniambia ni lazima tulazimishe mambo na tupuuze mengine yatakayo nenwa na kusemwa na maadui. Uipuuze, ufuge masikio. Kuwe kuzito, kuwe rahisi, we ufocus, geuza ibada zako, hata utendaji wako wa kazi. Ezekieli akafanya kazi akalindwa wakati wa majanga. Kuna ibada inaweza zima yale yote shetani ameweka mbele. Ibada hiyo, sijui kama unajua stroke ni nini. Hiyo kitu ni kali sana, baya pressure, baya baya, hiyo ni kitu baya sana. Mnaachanaga na mtu na anakufa hapo, atakufa hapo mkiwa mmelala naye. Haipigagi hodi, ni silent killer. Wachana hizi zingine. Hiyo ni jambo ambalo kuna familia zimebebwa na hiyo. Kuna familia zinabebwa na asma. Kuna familia hata katoto kazaliwe ni kamezi, kapimwe sukari iko. Vitu zingine ni ibada. Kuna familia tumezika watu wawili, watu wanne mwaka huu. Na kwa sababu sio mimi nilikuwa na hiyo ibada, nilikuwa pembeni na ni marafiki zangu. Nikaenda Kitui nikasema, ai, hiyo maombi haijatosha. Kuja ni familia pale kwa Genesis tuombe. Ai, mimi kwangu haijatosha. Tukatoka hapo, dada yake kaanguka kwa maji na mtoto. Hii mto na hapa inaitwa sijui ardhi, sijui imepita Ukambani. Sasa nikabidi ni roho yangu ikaumia sana, kapigia kijana wa hiyo familia simu. Kamwambia mimi nimetoka na nimeenda juu ya ibada ya kesho. Lakini kesho yake nikapiga simu nikamwambia, huyu mzee anaumia sana baba yako. Kuzika watoto kila mara kwa mara. Tafuteni kikao. Tafuteni kikao. Mtafute. Mtafute ni nini hii inashambulia boma. Kuitwa waombaji, watu ambao watajua, manabii, na wapewe muda wasikize mbingu itasemaje kuhusu hii boma. Kile atasema nabii, kile nabii atasikia kwa aga, mkubali kufanya hivyo ili mzime hii. Vifo zingine sio za kawaida. Mtoto ameachwa na miezi 6, 6 months, ile mwingine amezikwa. Na tutasema ni Mungu alipeana na ndiye, kwa sababu ikimalizia pale kwa mazishi alikuwa na miaka sijui, ni Mungu alipeana na ndiye amerudia. Mungu akubali, Mungu achukue mama aache mtoto. Hapana, mimi sikubaliani nayo.
Hiyo story sikubaliani nayo. Ukae Nairobi miaka 30 na huwezi ukaoneshana hata kama bati moja. Usome mpaka university na hata ka ofisi moja, hata ka kisugu ya siku moja. Hapo kuna kitu kinazuia. Kuna mtu alikuja graduation yako na akairoga, si wako. Hata kuna wachai wa maneno, huyu mtoto hata asome hatafanikiwa. Nisikize, hata kama hatutapatana, enda kwa mwingine aliye na uwezo, aliye karibu nawe, uende hapo mshikane, muulizane 1 2 3, nilianza kujenga nyumba na sioni vile utaanza, haukuwa na plani ya kumaliza. Sioni vile ambavyo Mungu amekupa ministry na ikufia hapo hapo. No. No. Umesomea architecture na ile kazi uko ni watchman. Kuna mtu amekugeuzia mikono. Salimia mtu mwambie jitafute. Yes. Kwa sababu mimi naona kuna kitu. Na kwa sababu ya Mungu kukuweka, labda wewe ndio utaokoa nyumba yenu. Kwa zile ibada utafanya na kwa zile hatua utachukua. Mimi nimesha kunenea na nimesha tabiri kwako. Kwa nini haitendeki? Na huyu yake imetendeka. Kwa nini gari yako haija? Kwa nini passport yako uko naye tu mpaka imechakaa? Kwa nini ulisomea hiyo na haija? Basi nikwambie, hata manabii waje 10 wakuwekelee mikono na wanene, huu ni mwaka wako. Utakuwa mwaka wako wakati hizo maroho zitaagushwa. Utakuwa mwaka wako wakati Farao atachapwa. Utakuwa mwaka wako wakati tutaona mazao. Utakuwa mwaka wako wakati tutaona mabadiliko. Kwa hivyo nimekuambia, angalia shetani aliingia kwa Ayubu ili Ayubu asiende kule. Shetani anakuja tena kwa Ibrahimu alale na kijakazi ili safari ile izimwe. Anakuja kwa Daudi anamshawishi. Hebu hesabu wa Israeli. Anamshawishi hesabu. Analeta marubano na magombano ili Daudi azimiwe. Asi angalia Daudi vile alifanya. Ni Mambo ya Nyakati wa kwanza andika 21. Shetani akainuka dhidi ya Israeli na kumshawishi Daudi ahesabu watu wa Israeli. Hawahesabagwi watu wale, hawahesabi, hawakuwa wanahesabiwa. Na alipomshawishi, tauni ikaingia, maafa ikaingia, wakafa watu 70,000. Maandiko yanasema Daudi akatumiwa Gadi nabii, akamwambia ili hii iondoke, enda kwa Arauna nunua shaba, iko hapo 25. Akanunua shaba kwa Arauna. Kwa Arauna akaenda, Arauna alikuwa ampatie bure. Daudi naye akasema sitatolea Bwana dhabihu isiyo ni gharimu. Alipolipa akafanya ibada. Maandiko inasema malaika akarudisha upanga wake kwa Ara. Alikuwa amechomoa upanga. Ako tayari kufyeka Yerusalemu. Ako tayari kuwamaliza wote. Lakini ibada ilipokubalika mbinguni, Bwana akamwambia malaika, legesha upanga wako kwa Ara. Mambo ikafika hapo na uhusiano wa Daudi na Mungu ukarudi. Ibada, kuna ibada ya upatanisho. Kuna ibada ya upatanisho ya mwanadamu na Mungu. Katikati ya mwanadamu na Mungu kuna mtu wa Mungu anaitwa Gadi, muonaji. Muonaji. Zile vitu zako zote zimepotea. Wacha nikuambie my friend. Zile vitu zako nilipoteza mimi, nilikuwa Shylock.
Nikapoteza vitu zote, nikabebwa deni. Kila kitu nilikuwa nafanya yote inaharagana, inasabaratika. Nikiingia kwa kufanya kazi ya nyama, wakora wanakuja, inasabaratika. Mimi nimeshailala misheni, mtu amegongwa na gari akanigonga, nikawekwa pale misheni hospital pale Kikuyu. Nikawa mtu ambaye wa mapigo. Kila nikifanya jambo, kumbe kwetu kuna roho inaongeaga, mtu hapitagi hiyo level, na mimi sijui. Nikaingia kwa maombi, pesa inaenda, imeenda. Nikafikiria niichomea hawa watu nyumba, niichome wakufie ndani. Bwana akaniambia sio hivyo, nitakuja kukulipa we, nitakuja kukupatia we, wachana na hiyo ya Shylock. Nikaacha na nikaacha na nikaacha na makaratasi yote nikaweka na ma-agreement, na nikaambia wakili stop, kesi wachana nayo. Kwa naitwa Bugwa. Nikamwambia wachana, kwa nini pesa zako umeachilia? Sasa wewe mwenyewe unabeba na ile ingine imeenda. Sasa nimeona Mungu alinilipa. Vile nilisikiza Mungu amenilipa. Sikuwa na kanyumba nyumbani, sikuwa na kakitu hata kang'ombe kataitwa kagu, sikuwa na kitu anything. Hata nguo nilikuwa na vazi na chakaa juu. Shida ilikuwa kwa roho, in the spirit, katika ulimwengu wa rohoni. Mimi nikwambiaga, nilihubiriwa na mke wangu. Tulikuwa tunakaa naye, mimi ni nabii, namwambia kanisa kwao kutakuwa hivi na hivi, Kenya itaenda hivi na hivi, itaenda. Akaniambia kama unajua we ni mtu uko na kipawa kizuri sana, kiko kwenu. Tungepanga safari ya kwenda nyumbani na yeye. Hata mama yangu alikuwa anajua, anaambia watu Kamau atakuja na mke wake na watakuwa wamevaa hivi na hivi. Na amekaa chini ya mti. Na ile nyumba amechomoka ni ya matope, amefugwa. Mama anasema watakuja na watavaa hivi na hivi, lakini ni mfungwa. Bwana akaniambia nitakulipa. Nikafuata, nikaokoka. Basi sasa ni mimi mhubiri. Amenifanya hivyo kwa sababu kama singefuata. Sasa unabii wako unahitaji kuni. Unahitaji kuni. Nimeenda kwa stage, nikaona mama mmoja amechomoka kwa stage jana. Nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia uji, nilikaribia kanisa nimejenga hapa. Kwa stage tu. Ati nimejenga hapa, nimekaribia kanisani, nimejenga hapa. Nikamuuliza na gari? Akaniambia sina. Nikamwambia hupaswi kwenda miguu. Hivyo ndivyo tumeagana kwa stage. Hupaswi kwenda miguu. Unabii huo utafanywaje ili utimie? Ni mtu achukue hatua. Salimia mtu mwambie chukua hatua. Sio kwenda hawezi enda. Na sio kufanikiwa, na sio kupona hawezi pona. Hapana, nabii ananena lakini wewe bado umesimama. Nabii anaongea na bado wewe umesimama. Mama yangu nikamwambia sikiza mama, kuna vitu zingine za uamue wewe. Nikaita my brother, siku moja nitamuita hapa. Nikaita my brother, nikaita mama yangu. Ni nyumba ya matope nilikuwa nimejenga, mzuri sana, ilikuwa mzuri sana. Nikiona na macho ni mzuri, kwa maana tulikuwa tumekamatwa na hizo roho ambazo Paulo alikuwa anaona ndani ya Wagalatia. Nikamwambia mama, kile nifikiria mimi sitalala tena nyumba ya matope. Utakuwa ukilala wapi? Nikamwambia huyu, hii nyumba hata abomoe leo. Nimempatia nyumba na vitu zote. Na mimi nitakuwa nikija kukuona, lakini sitalala huku. Kama nikilala Naivasha town, nakuja namsalimia, namletea kile namletea. Mwambie mimi naenda kulala nyumba ya mawe. Basi kwa kuchukua hatua kwangu, kuna madhabahu ilivunjika ya nyumba za matope. Bwana akanijalia Nimejenga kanyumba ya mawe. Sasa nimepitia hayo, angalau sio mimi tu nilifiwa na mke. Hapana, kuna wengi. Lakini naweza kuwa funzo kwa mtu ambaye ataweza ona ni mwisho. Aamini Mungu leo. Aamini Mungu leo. Mungu ampeleke hatua ingine. Aamini Mungu leo. Kuna mtu amefiwa na mama yake kama vile nilifiwa. Lakini kuna utofauti wa mafundisho. Nilifiwa na baba 1982. Kama ingekuwa tu ni baba, nikae kwa baba, nisemage tu baba, baba, baba. Hakuna mahali ningeenda. Lakini kwa sababu nimeona baba ameenda, nikatumainia mbingu. Ndiposa ya kwamba Bwana alikuja akanijalia neema. Ndiposa nakwambia leo hata wewe utashida. Unabii wako unahitaji kuni. Yale yaliyonenwa. Bwana akaniambia watu wanaacha Mungu Kenya, wanaenda mpaka all the way from mpaka Nigeria. Wengi wameacha Mungu hapo, wanapanda ndege, wanakwenda. Kabla uende, tafuta hapo kwanza. Kabla uende, tafuta hapo kwanza. Mimi nataka utofautishe ibada ya unabii na ibada ya deliverance. Mungu ametujalia kwa maana ametupa kipawa cha uponyaji na unabii. Yesu akasema hasa mtamani vipawa na ikiwezekana cha unabii. Ukienda kuomba leo, mwambie Bwana, nionyeshe ni ibada gani nitakayofanya ili anga yangu ifunguke. Ni ibada gani Mungu? Naongea na wewe hata wewe uko huko mbali. Nikwambia Mungu hakukupeleka ng'ambo ukalale. Mungu hakukupeleka kule, alikupeleka Dubai, kule alikupeleka ukalale. Hii madhabahu iko wazi, mimi niko hapa, twaweza fanya ibada hata ukiwa ng'ambo. Nilikwambia nyumba hii haipaswi tushidage harambee juu ya kulipa nyumba ya Mungu. Inapaswa kuwe na mtu, kuwe na mtu hapo ng'ambo. Niko na watu hapo ng'ambo, niko na Wangui, niko na kijana kutoka kule Kisii. Nimeenda Kisii kwao kuombea nyumba. Niko na mtu pale Dubai. Niko na watu kule China. Niko na watu kule Ujerumani. Basi nyumba ya Mungu inakugoja. Kuna kitu unatakiwa ufanye, angalau uchochee kuni zako, kuni zako. Madhabahu hii siwezi ona vile mtu atakotoka kule alikuwa wazimu. Mwanajeshi amekuja akaniambia, he, sikuamini kuna nguvu za aina hiyo. Sante, tamwalika hapa. Na yule amemleta alienda akaambia dada yake vitu zingine zinatusumbua. Kuna kipawa ambacho kimepewa mtumishi wa Bwana ambaye ako mahali fulani. Eda akaja mpaka hapa, nikaombea mke wake hapa, nikamfanya deliverance. Na alipofika kule barracks kuombea bwana yake, Sunday alikuwa hapa, kaniambia, mimi apostle, mimi sina mahali, maroho ziliondoka, mimi niko sawa. Anointing is beyond human understanding. Ukielewa upako wa Mungu, upako wa Mungu, huwezi pelekea mwalimu wa simu, huwezi pelekea mwalimu kansa. Utaenda kwa yule mtu ambaye ako na hiyo uwezo. Mimi nasema simameni na nyumba ya Mungu, naye Mungu asimame nanyi. Simameni na nyumba ya Mungu. Simama ile pati utataka kusimama. Simama tu. Nataka ikiwaja nalipaga. Ikiwezekana nalipa 120,000 per year. Sasa imeisha kwa.
Maana tunalipaga Januari. Unaona tumeanza kuchimba pale choo, sasa tunataka ijengwe. Siwezi taka mwenye nyumba, mwenye kiwanja asimame hapa atuitishe pesa, na hiyo miaka yote hajawahi simama. Kuwe na watu wa kujitolea, kuwe na mtu atajitolea aseme Apostle 60,000 kwanza lipa nusu mwaka, na ninajua kwamba hizo baraka utazipata. Huwezi fanyia Mungu kazi na yako isimame. No. Huwezi simama na Mungu naye siku moja akuachilie. Ukiangalia Zekaria 3, naona Zekaria kuhani wa Mungu, Joshua alikuwa amesimama naye nabii Zekaria, na kuna malaika wa Jehova. Akaona huyu mzee amesimama sana kwa madhabahu, nitafanya nini ili aweze kufanikiwa? Malaika huyu akakemea shetani. Shetani, malaika alimwambia, "E Bwana shetani, Mungu akukemee." Akaondoka. Jamaa akatolewa nguo chafu, akavalishwa mavazi mapya na akapewa nguo za dhamana za kitajiri. Mwili ikabadilika, roho yake ikabadilika, anga ya mapato ikabadilika. Kwa maana ni wale walikuwa hapo karibu waliambiwa, endeni mlete maguo mapya, enda mlete chepeo, enda mfuge kichwani, na pia akabadilishiwa anga. Keep in record. Huwezi fanyia Mungu kazi akakuacha ufe kama mbwa. Huwezi kafanyia Mungu kazi na akubali tu kapagage laini kwa dawa. Huwezi ukafanyia Mungu kazi na akakubali tu miaka yote ukaage na kilio. Huwezi fanyia Mungu jambo. Matendo ya Mitume 10. Nataka kumalizia nikwambia kwamba kuna sehemu yako ya kusimama na kuna sehemu ya Mungu ya kusimama na kuna sehemu ya mtumishi wa Mungu ya kusimama. Mimi niko hapo niende mlimani. Nguo zimeanza kushonwa. Nguo zimeanza kushonwa. Na nikwambia mimi siogopi gharama. Kama nitagharimika hata kupeana shamba yangu yote na Mungu aje. Aje tu. Aniambie leo kama ile shamba yote eda. Eda yote uijenge iwe nyumba yangu. Eda yote uijenge. Taleta watu wa kukalia hizo viti. Eda tu. Kwa maana nauliza Mungu ni lipi nzuri naweza kukufanyia Jehova. Huyu mtu akagondoka kwa kitanda cha kansa. Na nimekuona Jehova. Dadi, nimekuona ukitenda mambo mapya. Kama huyo mama ambaye jana nilimuombea saa hii all the way mpaka Machakos, na sio kupandishwa gari, ni anapanda. Kijana wake aliniuliza, "Apostle, what can I do?" Kamwambia si hospitali. Patia mama yako simu. Kaomba naye. Kaniuliza sasa hata kwenda. Nikamwambia sasa hiyo sasa imekwisha kwenda na kuondoka. As God in heaven. Kuna unabii mwingi wako umepita, nami naushika kwa anga. Naushika kwa anga. Imenenwa mara mingi, lakini najua Bwana nangoja tufanye ibada ili unabii wako ukatimie. Ukiona msichana wa yule mama yu wa verse huyu alikuwa na magonjwa mengi sana. Sadi alikuja akaniambia, "Daddy, mimi hata sijui dawa ni nini. Sijui. Sijawahi kunywa dawa tangu wakati alikuwa sijui na thyroid, sijui thyroid, sijui nini. Magonjwa akanitajia mpaka nikamuuliza, hizo ni magonjwa nisijawahi sikia. Hata alikuwa anataja zingine, namwambia thyroid ni ya gari. Sasa hii inakuja magonjwa mengine na kushikilia wewe. Inahitaji mtu wa Mungu alikwe, hata kama hata kuja kwenu, mshikane. Dada moja amenipigia akiwa kule Qatar. Ameniambia pressure kwetu imetumaliza. Hata yeye alikuwa amelazwa siku mbili hospitali kule. Na hili jambo niliona kitambo. Na nikawaelezea, tafuteni mtumishi wa Bwana, hata kama sio mimi. Tutafute mtumishi wa Bwana mwende mumueleze hii janga hii. Kwa maana sasa kama tuzike watu 10, kila mtu ni moyo, kila mtu moyo, kila mtu pressure, kila mtu moyo, kila mtu sukari, kila mtu. Mama kona pressure, Sasa hata mtoto ati ako nayo. Na tule tunazaliwa tuko na masaibu. Yule anaepuka kufa anaenda mpaka afanyiwe operation ya moyo. Na bado hajaepuka, kwa maana kupasuliwa kwa mwili sio chuma. Hizi ni nyama na zinapata weakness. Mtumishi wa Mungu amenipigia simu usiku. Akaniambia, kwani kuna edaji mtumishi wa Bwana? Ukiomba tu. Nikamwambia yale yote yanaendelea, akaniambia ni mimi moyo wangu umepona. Ni mtumishi wa Mungu ananiheshimu sana. Akaniambia kwa ndani yako kuna kitu ya kufariji watu, ya kusogesha watu mbele. Nitaje. Nitaje tu. Akaniambia hata bado sijapata kile nilikuwa nataka, lakini nasikia moyo wangu umefanya nini? Umepona. Receive in Jesus name. Bwana akufuge majeraha. Jehova afanye unabii uliotabiriwa. Kwanza wachana na ile itanenwa leo, hata ile ilinenwa, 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 itakuja kutimia. Tunapoabudu Bwana kwa nyimbo moja, utamwambia Jehova, ni unabii mwingi umenenwa, naomba tu moja itimie, ili roho yangu iwe na tumaini, tumaini, ili moyo wangu uwe na tumaini ya kugoja hiyo nyingine. Mimi niwakwambia kuna nabii walinena na walinena mambo mengi, mengine yametendeka. Kuna mmoja aliniambia, we uko na kazi mingi sana ya Mungu na itaanzia Nairobi. Saa hiyo yule anaambia nyumba imefungwa. Sana shidwa, Apostle Karai, unasemaje? Unasemaje? Ananiambia hapana, nitakuombea Mungu akupe nguvu ya kustahimili janga. Sitakupa pesa wala chakula, kwa maana takuombea. Akaniombea, akasimama nami. Na mengine yametimia na mengine bado hayatatimia, bado nagoja. Salimia mtu mwambie usichoke kwa kugoja, usikose kwa kugoja, na sana sana Mungu akupatie kuguru ya kusimama na wewe ukigojea kufika kwa hatima yako. Simama na miguu yako tuabudu Bwana kwa jimbo moja, tumwambie Jehova inawezekana. Siweke kiki, twende. Inua mikono yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua. Bwana Yesu aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Mama aliniambia, mwanangu naenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua. Baba aliye kama, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua. Mwambie aliye kama Bwana, hakuna Mungu mwingine. Hapa nimesimama na kule ninakwenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elija. Mwingine Baba aliye kama Bwana, hakuna Mungu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama Yesu.
Nitangulie Baba aliye kama, oh, hakuna Mungu kule ninakwenda na hapa nimesimama, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Najua mwambie akupiganie vita, aliye kama, oh, na Mungu Bwana. Siku italala nitabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine nitakuachia. Unaweza, oh, Bwana aliye kama, oh, hakuna Mungu mwingine. Siku nitaondoka taniwe kwa ndege, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nikishinda vita aliye kama, mwambie Baba kuna Mungu mwingine anaweza. Baba nawe, Bwana Yesu anawe, Bwana wa mabwana, iondoka nawe za Baba nawe anaweza. Uniongoze niende, niongoze Bwana wa mabwana, nakuomba dadie, niongoze, niongoze, uniongoze Baba, niongoze, niongoze. Bwana wa mabwana, unastahili abudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa milele, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Inua mikono yako sasa, anza kumwambia Bwana, miaka mingi Bwana, unabii umetembea, my Father, niko na jambo lilinenwa na unabii lakini haijatimia. Bwana wa mabwana, tembea, saidia watu wa Jehova. Hata huyo mzee ng'ombe zake ziliibiwa, naomba kibali Bwana, msaidie, mpe neema, roho yote mbaya na iondoke kwanga. Maandiko imesema katika Waefeso, tukasimame Bwana nawe ukatupiganie. Ninaomba Jehova ukanipiganie vita, pigania watu wa vita, hata wale wanatutazama wapiganie vita. Ambia Bwana akupiganie vita. Keep on praying, God is coming. Mwambie Bwana unabii mwaka huu ukatimie Jehova, ukatimie Jehova, unabii mwaka huu ukatimie Bwana. Hata hapo kazini ninaomba kibali, wale wamepoteza wakaweze kupata, wale wagonjwa waweze kuokolewa, wale wako na pressure waweze kupona, na wawekelea mikono. Ninaachilia hata huyo mtumishi wa Bwana ako kwa masaibu. My Father, my Redeemer, tazama Jehova, ninakulilia Baba, ninakulilia nisiaibike milele Baba, ninakulilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nalilia huyo msichana, nalilia huyu mama na huyu mzee na huyu mzee Baba, dadi, waokoe, waokoe. Hata huyo mama pressure iondoke. Stroke, come out, come out in the name of Jesus Christ. Uliniambia nikainue Biblia Jehova, uliniambia nikainue my Father neno lako, ulisema Jehova nikainue, nawe ukanipiganie kule kwa maadui, kule wanaongea, my Father ukatupiganie kupitia neno lako, Ukatupiganie Baba, Dadi, mwaka huu tupiganie Baba. Hawa wameingia na wale wanakuja na wale wanatazama, na inua neno lako juu, liwe juu, liwe juu, liwe juu, neno lako liwe juu, liwe juu, neno lako Baba liwe juu, huduma iwe juu. My Father, my God, leshadabashala lekalia makataraba rikshadalbalama. My Father, my Lord, kilichopotea kikalegeshwe kwa jina la Yesu. Wamepoteza, wale wamepoteza mali zao wakalegeshewe, mili yao, afya njema ikalegeshwe. Claim your light, claim your light, claim your light. I claim my light in the name of Jesus. Maisha hii sio yangu dadi. Oh, rika shada baba lekala mama. My Father, my God, my God. Inua mikono yako popote ulipo, nikakuombee sasa kama vile Bwana ameniambia. Inua mikono yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Watu hao wameingia nyumba hii Bwana, naomba Bwana wasitoke mikono mitupu Jehova. Wale wameingia na magonjwa Bwana wapate uponyaji. Wale wako mbali na wale wako karibu Jehova, wale wako kwenye vitanda za magonjwa na machukizo Baba, waotoe na ukawatoe. Ahadi zako ni za milele na milele, ahadi zako hazivunjiki Bwana. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ulikufa msalabani kwa ajili ya watu wako Jehova, kama vile ulisema imekwisha. Hata leo kubali Bwana kuondolea watu hawa majanga ya madeni na matatizo yote Bwana. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo, ni kwa maana wale watu wanatazama Bwana, ninaachilia ukombozi na uponyaji. Zile mali zilipotea Bwana, kama vile ulisema utamuondoa Farao, Waisraeli wakaende. Hawa watu Bwana wabariki na wainue, na ukiwabariki Bwana takushukuru na takuinua. Zaidi ya yote, wafungulie milango iliyofungwa na shetani, wafungulie milango Bwana iliyofungwa, wakajenge makwao, wakasafiri nchi za mbali, na wale wako mbali wamekwama Baba, ninaachilia exit in the mighty name of Jesus. Naachilia mlango wa kutoka, kwa maana maandiko yanasema kwa majaribu kuna mlango wa kutoka. Receive that. Pokea uponyaji wako na uhuru wako in Jesus name. Sema amen. Basi wale ambao wakuokoka, nataka ya kwamba jambo la kwanza ni imani yako. Kiamini Yesu Kristo akae ndani yako nayo kae ndani yake, utashinda ukiwa na yeye. Lakini kama utakuwa peke yako, safari ni mbaya. Barabara kuna simba, kuna maumbwa, kuna mitaro, kuna maji. Basi ukitembea na Yesu atakuondolea dhoruba na mawimbi. Basi inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo, shetani na kazi yako nimekuacha, nimeenda kwa Yesu, kwa maana kuna kazi nzuri na hakika ya kwamba mimi nimekiri Yesu ni Bwana. Basi niondokee, mimi nimeenda kwa Yesu. Inua mikono yako. Baba, ni asante kwa watu wameokoka dunia mzima. Baba, wacha wapate nafasi kwako, wacha wapate nafasi tu Bwana. Wacha mijengo iliyojengwa na maneno na maroho zinazokaa ndani yao ziondoke in Jesus name. Sema amen. Basi Bwana akubariki na akuinue. Unaweza shika sadaka yako tu, unaweza shika sadaka yako tu, tukaiombe. Watu hawajawahi elewa. Kesho ni siku ya deliverance. Kuja na mgonjwa, kuja na huyo mgonjwa tu, kuja na huyo mgonjwa, kuja na huyo mgonjwa tu. Ni kuomba, nitaomba tu, ni kumwombea, tutamuombea tu, ni kumwombea. Aidha ni wazimu, jaribu mbinu ya kumdanganya, jaribu mbinu ya kumleta, jaribu kila kitu, hata kama ni gari utamweka, bora tu tumuombee, na hakika utaona mazao ya Mwenyezi Mungu yakianza upya kwa nyumba yenu. Kuna mwanzo mpya, kuna mwanzo mpya. Shika sadaka yako, hata wale wako mbali niombee. Baba, ni asante kwa sababu ya kazi hii Bwana umetenda, kwa kutupatia sadaka mfalme na chakula. Baba, hatujalala njaa. Baba, tunatoa sadaka hizi Bwana, Baba, zikafanya kazi yako. Jehova, ninaomba wale watu watatoa wabarikiwe na wainuliwe. Asante kwa matutenda, na ni kwa jina Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Unaweza weka sadaka yako na Mungu wa uzima Akubariki. Basi tuseme the grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.